Licha ya serikali ya Tanzania kujenga miundombinu ya shule nchini, tatizo la uduni wa nyumba za walimu bado linaendelea kushuhudiwa. Akizungumza jijini Dodoma wakati wa kuelezea mafanikio yaliyopatikana, Dina Mathamani ambaye ni kaimu rais wa chama cha walimu CWT anaiomba serikali kutatua changamoto hiyo.
Tunaomba tu katika kipengele hiki wanapoendelea kujenga vyumba vya madarasa waangalie pia na vyoo, kwa sababu kuna tatizo la vyoo katika baadhi ya maeneo, na pia nyumba za walimu. Nyumba za walimu ni tatizo, ni tatizo kubwa hasa vijijini. Walimu hao ambao wanaajiriwa kama tulivyoeleza kwa data, wengi watakwenda vijijini, maeneo ya vijijini, kwa sababu ndipo ambapo kuna uhaba wanafunzi zaidi kuliko mijini. Najua hata mijini kuna uhaba, lakini zaidi ni vijijini. Lakini kule unapokwenda nyumba za kupanga hakuna, watu wanaishi tu kijamaa, kuna nyumba ya mwenyekiti, kuna nyumba ya mratibu na kadhalika. Kwa hiyo wakati mwingine walimu wetu wanapokelewa tu katika jamii ile, wanaishi katika familia kadhaa bila kuwa na nyumba ambapo mwalimu anaweza akakaa comfortable, akapata muda wa kuandaa vizuri, akapata muda wa kupumzika kama binadamu, lakini pia ni mtu mzima anahitaji kuwa na privacy zake. Sasa serikali yetu tumesikia na wametamka katika bajeti ya 22/23. Tunaomba serikali yetu kwa nia hiyo hiyo njema ambayo imeweza kuweka bajeti hiyo kwa mwaka huu, kwa kuona umuhimu wa walimu kuwajengea mazingira mazuri, basi ikasimamie hilo kweli, hizo fedha zikatumike, hizo bilioni 55.57 kwa ajili ya kuwajengea walimu nyumba ili wawe sasa na uwezo wa kukaa katika mazingira mazuri. Lakini pia hiyo bajeti imewekwa, tunaishukuru sana serikali, lakini hebu iangalie jinsi ya kuongeza, kwa sababu kuna shida kubwa sana wa nyumba za walimu.
Kwa mujibu wa CWT kupitia katibu wake Deusef, walimu walikuwa na malimbikizo ya madeni mengi ambayo serikali ilijitahidi kuyalipa, lakini bado kuna madeni mengi. Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.